Ushawahi date karao? My sister hapa alikuwa na shida, anasema ati shida yao wanaombaomba pesa. Sasa my sister, let me tell you, pesa imeongezwa, pesa imeongezwa. Sasa tutakuomba pesa ya nini mama yangu? Mama yo, nice one. Na kama uko single, you need someone in uniform, eh? Kuja DM, unalipia shilingi 100, unajua ni kwa group eh? We upate soulmate, na kama utaki nyamaza, funga mdomo. Unajua hiyo kuongeaongea hata ndio itafanya usiaipata bwana ama usiaipata bibi, unanipata? Usiongee sana watu machua tu hawaongei sana. Kuja DM, pata mtu wako, mshahara imeongezeka, tunakuomba pesa ya nini? Pesa unaomba ya nini na mshahara imeongezeka? Mama yangu, kuja upate your soulmate.
Ona maafisa wa polisi wameongezewa mshahara.
Eh, ndio.
Have you seen it?
Yes.
Eh?
Yes.
Kama wewe ni mrembo na una date polisi, usidanganywe saa hii.
Eh.
Kama unataka non-stick sufurias, this is the time.
Kwani wameongezewa mpaka wapi?
Ah! Si ndio hata kina Kipkemoi saa hii hawashikiki.
Wapi na wapi? Eh.
Saa hii alitoka 38,000 kwa constable. Saa hii wamepandishwa mpaka 57,700.
Ah, lakini sisi unajua hao constable wapi wapi kuwafikia ni ngumu.
Yeah? Kwa nini?
Ongee hawa wa
Hapana, si ni constable ni wa kawaida, ni hapa wa chini.
Oh.
Hapa wa chini hapa.
Oh. Ati amepandishwa kutoka?
Kutoka 38,975 imekuja 57,700.
Were they earning 38K?
Yes.
These ones who share rooms.
Yeah?
Hao wana share rooms.
Zile zinakaa mkebe. Zinakaa thermos. Eh? Kwani unafikiri sio ni bungalow? Wewe unajua polisi analalaga kichakani, akikucha alale kwa hiyo nyumba inakaa thermos, sasa ndo anaishi vizuri. Unajua anakaka kwa vile zile vitu zimechimbwa na kwa hema. Ukipandishwa sasa unakuja kukaa kwa kambi, ndo unakaa kwa hiyo thermos.
Imetoka 38,000 imefika 50.
57,700.
Wow.
Sahi hauwezi washika. Sahi hata polisi sahi hata ana pressure na mtu akukamati ovyo ovyo. Na sasa unasikia wameletewa sasa, wanaletewa pote cameras.
Mhm.
Anasema mumechipanya sana. Nyinyi ni watu ya miti mnachipanya sana, hata mnaturecord. Hata si we can record you. Sasa wako na pote cameras zinakuja. Mtu anaweka hapa kamera anasema you can be arrested anytime. Sasa maafisa wa polisi hawasikiki.
Umesema it's our time to ask for non-stick pan.
Yes, it's your time.
To ask for anything that we want.
Anything that kama unataka simu sasa ya nini unapata saa hii. Ikana afford.
Na hiyo 57.
Ndio.
Na hiyo 57, is it before ama after?
Saa hizo ni yes, sasa ni after.
After.
Hey. Saa hii hata tunahama kwa kambi. Tunaingia sasa nyumba za kukomboesha.
Nachukua rental hapo Buruburu.
Chukua hapa tunachukua hii maneno ya nini hizi nyumba za housing.
Eh.
Sana nakwambia baby, sasa hapa ni nyumba yako. Shita msioe maafisa wa polisi mnakona tabia kuongeza mabibi, msiongeze.
From 20 to 48% salary increase cap kwa men in uniform kuanzia NYS mpaka the senior police level.
Yeah.
We, mnaonaje? Will security improve now that they are wamepata increase, kusema paid well, juu bado sijioni watasema. So ukiangalia Kafo, police constable alikuwa na earn 38,975, sasa atakuwa na earn 57,000.
Yeah. Yes.
Piga hesabu ukirudi home hivyo ati nimeongezwa ngiri mbao. Ni punguo.
Zitasaidia security ikuwe sawa kwa sababu saa hii utaona hata karao akiandaanda watu kimandazi.
Aha.
Unajua unaonaga ukionaga karao saa zile akikuanda umemdharau, unajua unamdharau, labda kuulize kitu mjibu mbaya.
Aha. So nadhani ita cool down corruption for police sector.
Sawa, haita cool down corruption. Haita cool down corruption, but corruption itapungua. Itapungua kidogo, but seti corruption itaisha, itamaliza corruption, but corruption itakuwa tu, but at least ile hasira itaisha.
Okay. Aha. Men in uniform. Hii itasaidia corruption ipungue, itasaidia service ikuwe better. Ama unaonaje? Starting 1st of July, hii ndio itakuwa ni mambo yao sasa.
Maji saa hii vijana wengi watajituma kuingia kwa force. Unajua watu wengi walikuwa wataki kujoin force kwa sababu ya salary yao. Saa hii watu wengi wataingia kwa force.
Kuna watu pia wana maneno.
Yes.
Kuna watu wana maneno. Hata vitu zimekuwa hazikuwa ati kuna mtu anatafuta ground na hiyo increase.
Peleka huko.
Ati gava inatafuta ground juu tuko kwa politics. Hamwezi angalia tu hesabu mkasema hii ni hesabu.
Hawa ni watu wetu bana. Maboys wangu lazima walipwe vizuri bwana.
Eh?
Sasa hata ukiingia prison utakuwa unahandwa vile unahandwa.
Ground ni sera.
Alafu bado nini?
Si ground ni sera.
Ground ni sera bwana. Wewe unauza sera gani?
So salary ya makarao imeongezwa from 39,000 to 57,000. Kama wewe ni smart, you definitely know huyu msee ame aim for what come 2027. And if you are a police officer, chukua salo but kuwa smart.
The Kenyan government has announced a new salary policy for police officers, prison wardens, and NYS officers. And here's everything you need to know about this new policy. Now, under this new policy that's going to be effected in July this year, a National Police Service officer serving in the lowest cadre, that's a constable, is going to earn about 57,700 shillings, up from about 38,975 shillings. And this is going to, of course, apply to their compatriots in the Kenya Prison Service. Graduates from the various police training colleges are now going to receive a minimum starting salary of about 29,000 shillings, up from the 19,000 shillings that they were receiving initially. And NYS officers in the lowest cadre are now going to receive a minimum salary of about 26,000 shillings, up from the 19,800 shillings that they were receiving initially.
Ni ukisema unaona hii kuwa dream yako, hebu nikuulize, walikuwa na pake, walikuwa wanalipa kama ngapi hivi?
Kawaida tu yenye tu mnasikianga. Ni mnasikianga ngapi?
Mbao.
Si ndio hivyo inachezeanga tu hapo. Mbao kadhate hapo tu zikikatakatwa. Hapo tu ni hiyo tu.
Kwa hivyo walikuwa wanakuchezea kambao hivi na allowances zilikuwa?
Allowance ziko. Ni kazi fiti, ni kazi fiti. Kazi ya polisi si kazi mbaya. Ni kazi fiti, lakini we are chasing different goals. Inaweza lea, inasomesha. Imefanya watu wakakuwa matajiri, but we are chasing different goals. That's what I can tell you.
Okay. Juzi niliona maaskari ambaye walikuwa wanashika askari wa anti-corruption wakifanya kazi mzuri sana, wakishika askari constable pale Kasarani kwa sababu huyo askari ameenda kuchukua pesa kidogo weekend. Mi sisemi kuchukua pesa alikuwa anafanya vizuri, lakini mi nataka kuwaona vile mlikuwa pale mkifanya. Nyinyi mnalipangwa zile pesa hawa askari wanalipwa. Hii ni payslip yangu. Mimi nilikuwa askari na nataka kuonesha nikiwa administration police. Hii ni ya 2018 naanza naye. Iko na majina zangu. Angalia ile pesa nilikuwa nabakisha pale chini. We unaweza angalia ile pesa mimi nilikuwa nabakisha pale chini 9235. Kwa sababu ya nini? Nilichukua loan KCB. Niko na loan KCB na kato 22K. Alafu unaangalia kuna deduction, kuna pay as you earn ya 4,000, kuna NHIF ilikuwa 950, kuna pesa sijui tunaambiwango sijui ni za kuweka wanawake mimba, sijui tunaweka wanawake mimba, wanaume tunakatwa sijui 508, sijui WC nini, hata hatujui hizo vitu zote. Na hii ni baada ya kuongezwa 9000 allowance, lakini take home yangu ni 9200. Alafu unapata huyu askari bado ako na bibi na watoto. Uniambie huyu mtoto wake ataenda shule gani? Ni private gani hii mtoto ambaye wako na 9,200 na bado wanakula na wanakunywa? Uniambie huyu mtoto atafanya nini? Ataenda shule gani? Na nyinyi mko pale mking'eng'ana. Naye Gachagua aliwaeleza ataongeza pesa, haezi waongezea pesa. Gachagua haezi kuongeza pesa, amekaa tu pale anang'eng'ana. Na nyinyi askari mnang'eng'ana kushika askari wenzenu, badala muangalie kuna maofisi kubwa za mapolitician ambazo wanaiba pesa kila siku. Why can't you go? Hizo fujo mlikuwa na zenyewe mkishika askari constable mkijiaibisha nyinyi mkitoa mabunduki hapo. Mbona hamwezi tumia the same strength that you have to arrest the corrupt politicians who are stealing money, pesa ya Kenya? Nyinyi, those are things that you're supposed to think. Nyinyi sisemi mnafanya kazi mbaya. I'm not for corruption, but I am for the best, because mtu ana promise askari. Angalia, this is my payslip, I have just put it, it is my name, it has my name. Sasa uniambie ninge survive aje hapa, upate uko na bibi, uko na watoto, uko na mpango wa kando na bado unakunywanga pombe. Unaweza survive aje na maisha kama hii? Ndio unapata hawa askari wanachukua risasi, either wanachukua bunduki wanaamua kuiba, unapata wanakuwa wezi, ama wanachukua risasi kwa sababu kila mahali anadaiwa. Na ukienda huko kwa barabara wanakuambia yeye mkubwa mkubwa mkubwa. Nyinyi kasia nyinyi mnaita mtu mkubwa mkubwa, mnamuita mkubwa na hana kitu. Na nyinyi hii hata mnaniudhi. Ngoja nitawaletea ya Koplo sasa. Ile nilikuwa the latest sasa. Uniambie Koplo huyo, mniambie askari wanalipwa nini. Na mtu hapo aliwaahidi anawaongeza pesa na haezi ongeza watu. That serikali Mungu atuondolee tu.
The maximum amount of money you will get as a police constable, maximum is 70,000. As a maximum, yani wewe namaanisha maximum, namaanisha huyo ni mtu ako na 50 years as a police constable, amebakisha 10 years kwenda retirement.
Maximum. Na umefika mwisho ya hiyo rank ya police constable ni 50,000. Then guess what? How will a person who is 2 years old in that rank being paid?
20?
Your guess is as good as mine. So what I'm trying to say, one day I will be so much privileged to show the people my pay slip and what I was earning. A police officer who takes loans, first loan, a police constable today of my rank, of my 14 years in service, if I take a loan today of 1.3 million, maximum, you know amount of money that will be left in my pay slip? Not more than 13,000.
So there are police officers who are pocketing 13,000.
Not only pocketing, there are even police officers who are living lower than that budget.
Than 13,000 a month.
Yeah. So tell me, when will corruption end in the national? Police officers are not corrupt because they want it. Police officers are subjected in an environment that makes them corrupt. And we don't call it corruption in the National Police Service. We call it legal correction. We are just correcting some money to foot your bills.
Legal collection.
It's just a legal connection. We are calling it legal correction just to foot your bills.
Because you don't have otherwise.
Umechukua loan ya 1.3 million. What can 1.3 million do for you? Sema umeenda umenunua shamba ya 1 million ama 800,000. Hiyo pesa itajenga? The remaining amount of money itajenga kweli? Itajenga hata structure?
The minimum a police is paid is how much?
The minimum.
Entry level.
I think it's 34,000.
That is gross ama net?
Net. Gross.
Okay, tuseme zikishatolewa kila kitu, take home.
34.
Zikishatolewa kila kitu.
Yeah. Kwa mseme, alafu pia ina depend place uko. For example, county yenye uko.
Okay.
Yeah.
Unalipwa per county? It's not standard?
Like for example, if you are in a county such as Bungoma, like kuna allowance utapata, kuna house allowance.
Oh.
Yeah.
Bro, unajua Nairobi nyumba 9000 inakaaje?
Imagine. Alafu una expect ule msee asikupige na hasira.
Alafu kofia pia ni tandarua.
Yeah.
Inachoma nywele. Inakuwa moto, buti ni mzito.
Unajua William Ruto ni yule mzee atakununulia nyama, then akwambia atakupikia, alafu akikupikia by the time inakufikia hakuna kitu, wewe unafikiwa na harufu. Nimefunza watoto wangu one time, na nimedecide nitakuwa nawafunza kila siku hadi wazazi. Mimi jana ati nini? Nilipelekea watoto mkate, nikakula mkate 30%, alafu nikakula 40%. Nikamwambia sasa hii imebaki, hivyo ndivyo serikali hii. One time. Ukipelekea mamako shopping, kama umempelekea shopping ya 3,000, make sure umeondoa ya 1,000, then uondoe ingine ya 2,000, then umwambie hivi ndivyo serikali hii. One time. Let us teach them the hard way. Ati umempelekea nyama, enda umake sure ni wewe unapikia mzazi wako. Ukipika kama ni nusu, make sure in after dakika 3 umeangalia na nyama 10. After dakika 10 angalia, kagua, test. One time. Alafu umpelekee 10%. Akikuuliza imeenda wapi, umwambie hivyo ndivyo serikali hii.
Iko.
One time. Hivyo ndivyo mshahara yetu hii.
Iko.
One time. Unajua William Ruto ni yule mzee atakununulia nyama, then akwambia atakupikia, alafu akikupikia by the time inakufikia hakuna kitu, wewe unafikiwa na harufu.
Hata supu hakuna.
One time. Ati supu, supu ya nini? Unafikiwa na harufu.
Ama mifupa.
My friend, so kuna nyama umepewa?
Hakuna.
Kuna nyama umepewa? Hiyo nyama alikupea ni yako ama ni yake?
Ni yake.
Nani amebenefit na ile nyama?
Yeah.
That is the kind of president we have. Ati anakuongezea mshahara, ati polisi wameongezewa mshahara. Then what?
Wanapiga makofi.
Alafu kesho kuna wenye walikuwa wanalipwa 20,000. Sasa naona imebakisha. Nimefunza watoto wangu one time, na nimedecide nitakuwa nawafunza kila siku hadi wazazi. Mimi jana ati nini? Nilipelekea watoto mkate, nikakula mkate 30%, alafu nikakula 40%. Nikamwambia sasa hii imebaki, hivyo ndivyo serikali hii.
One time. Ukipelekea mamako shopping, kama umempelekea shopping ya 3,000, make sure umeondoa ya 1,000, then uondoe ingine ya 2,000, then umwambie hivi ndivyo serikali hii.
Iko.
One time.
One time.
Let us teach them the hard way. Ati umempelekea nyama, enda umake sure ni wewe unapikia mzazi wako. Ukipika kama ni nusu, make sure after dakika 3 umeangalia na nyama 10. After dakika 10 angalia, kagua, test. One time. Alafu umpelekee 10%. Akikuuliza imeenda wapi, umwambie hivyo ndivyo serikali hii One time.
iko.
Hivyo ndivyo mshahara yetu hii One time.
iko.
Unajua William Ruto ni yule msee atakununulia nyama, then akwambia atakupikia, alafu akikupikia by the time inakufikia hakuna kitu, wewe unafikiwa na harufu.
Hata supu hakuna.
Hata ati supu ya nini? Unafikiwa na harufu.
Ama mifupa.
My friend, so kuna nyama umepewa?
Hakuna.
Kuna nyama umepewa? Hiyo nyama alikupea ni yako ama ni yake?
Ni yake.
Nani amebenefit na ile nyama?
Yeah.
That is the kind of president we have. Ati anakuongezea mshahara, ati polisi wameongezewa mshahara. Then what?
Wanapiga makofi.
Alafu kesho kuna wenye walikuwa wanalipwa 20,000. Sasa naona imebakisha kidogo tu ifike 30,000. Na alisema wenye wanalipwa 30,000 and below ndio wako tax exempted. One time. Sasa utaona next week wanaweza ongezewa 800. Heri irushwe from heaven ndio ifike kwa tax bracket. Tunaelewana vizuri kweli? Wenye wanalipwa 50,000 and below wakapunguziwa na 5%. So ame make sure wenye walikuwa less than 50,000 amewapitisha ndio wavuke pale, ile 5% ifanye nini? Ipotelee. Tunaelewana? That is the kind of president we have. Anakupea lakini upewi, anakupea lakini ni
Hewa.
Hewa. Otea.
One time.
One time.
Hallelujah.
Amen.
One time.
One time.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka.
Tumechoka bwana.
Kama ni Ruto tutaki president wake bana. Eh? Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe bana? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.